Kupitia ukurasa wa Instagram, afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amempongeza golikipa wa timu hiyo Djigui Diarra mara baada ya saves ambazo alizifanya jana wakati Young Africans wanakipiga dhidi ya JS Kabylie. Lakini posti ya Ali Kamwe inamuonesha golikipa wa Young Africans Djigui Diarra akiwa anachechemea, yani ana majeraha. Lakini katika video hii alipokelewa mabegi na rais wa Young Africans Engineer Hersi Ali Said. Alichokiandika Ali Kamwe ukiangalia ni maneno ambayo ni makali sana na yanatoka moyoni, akimwelezea Djigui Diarra kwa kile ambacho alikifanya jana pamoja na ushujaa wake. Ameandika hivi: nimefurahi sana leo mchana wakati tukiwasili airport hapa Algiers. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Ali Said alimpokea begi mchezaji wake Djigui Diarra aliyekuwa akitembea kwa kuchechemea. Ndiyo, Djigui Diarra jana alipata jeraha la enka kipindi cha kwanza akiwa dressing room wakati wa mapumziko, mguu wake ulianza kuvimba na kila mmoja aliamini asingeweza kuendelea na mchezo huo. Tayari kocha wa makipa alishatoka uwanjani na msheri kwa ajili ya warm up ili substitution ifanyike, lakini katika hali isiyotarajiwa Djigui Diarra aliwaomba madaktari kupambana na mguu wake ili kupunguza uvimbe ule, kisha akapigwa bandeji za kutosha na mwamba kavaa kiatu na kumwambia kocha, naweza kurudi tena uwanjani. Maumivu ni makali mguuni, lakini Djigui Diarra alitaka kurudi uwanjani kuipambania nembo ya Young Africans Sports Club. Hakuna aliyeamini Djigui Diarra akarudi uwanjani na kufanya saves kali za mchezo akiwa na maumivu makali mguuni. What a warrior! Huyu ni zaidi ya mpambanaji, ni zaidi ya mwanachama, ni zaidi ya binadamu wa kawaida anapokuwa na jezi ya Young Africans uwanjani. Alimalizia kwa kuandika Ali Kamwe, Djigui Diarra anaipenda Yanga na yuko tayari kwa lolote, top professional. Hiki ndicho amekiandika Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans. Na ukiangalia jana katika mchezo huo, ni kweli Djigui Diarra alipata majeraha, lakini hali hiyo haikumzuia kabisa yeye kuacha kuendelea kuipambania jezi ya Young Africans na kuendelea na mchezo huo mpaka pale ulipomalizika, na alifanya saves nyingi. Mojawapo kati ya saves ni mpira wa kichwa ambao ulipigwa, lakini save nyingine ni shuti ambalo lilipigwa na mchezaji wa zamani wa Simba Babacar Sarr, ambapo pia Djigui Diarra alifanikiwa kuutoa mpira huo. Huyu anaonesha nini maana ya kuwa professional.